Ameishi miaka 98. Hiyo ni zawadi. Wachache sana wanajaliwa kufika hapo. La pili, Mheshimiwa Rais, kwa kipekee kabisa tutoe shukurani zetu za dhati kwako wewe, kwani umekuwa karibu sana nasi toka kipindi mzee anaanza kuumwa. Sisi tulibahatika mzee wetu, maisha yangu yote sikuwahi kumuona marehemu kuumwa. Kipindi cha miaka hii miwili ndo kwa mara ya kwanza sisi tumemuona mzee wetu anaumwa. Kwa hakika ameishi maisha ya baraka kubwa sana. Mwenyezi Mungu amemjalia sana. Sasa alipoanza maradhi yake, Mheshimiwa Rais, ulikuwa karibu sana na sisi, beyond the call of duty. Kipindi chote akati anaumwa, tunajua una kazi nyingi, lakini kila fursa uliokuwa ukiipata ulikuwa unakuja kumuona mzee wetu, kumfariji, na najua ilikuwa inampa faraja sana. Mara ya mwisho ulipokuja alilia, sijawahi kumuona. Acha ndio. Pili, lazima tuwashukuru serikali kwa ujumla, kamati zote mbili, kamati ya maandalizi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kwa kazi kubwa mlioifanya, kuifanya kazi kumstiri mzee wetu. Hii haikuwa peke yetu sisi, mmeyapokea, tunawashukuruni sana. Tatu, tutakuwa uwezo wa fadhila kama hatutawashukuru madaktari hasa wa hospitali ya Mzena. Kipindi cha mwisho cha mzee wetu, hali yake ilivyokuwa mbaya zaidi, sijawahi kuona vijana ambao walikuwa wanamtizama masaa 24 kama amewazaa yeye mwenyewe. Sisi kama watoto tulikuwa tunapeana zamu ya kulala na mzee wetu, kwa kuwa japokuwa alikuwa hali yake mbaya, lakini alikuwa anajua kama mtu yupo, ukifika ukimwamkia anaelewa kama mwanawe Abdallah yupo, mwanawe Abasi yupo, mwanawe Muhammad yupo. Lakini tusingeweza kumtizama kama wale madaktari walivyomtizama. Hatuna la kuwalipa isipokuwa tutawaombea kwa Mwenyezi Mungu. Wema waliotufanyia Mwenyezi Mungu atawalipa maradufu. Kwa haya niliyosema, narudia tena, asanteni sana. Huu msiba ni wetu sote, lakini sisi kama watoto, kama familia, umetugusa sana na kwa ziada sana. Asante sana.